Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kampuni ya Peak Time ambao kiongozi ni Meja Semunyu kwa kunipa fight hii, kwa sababu fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu yule South Africa nililuzi, lakini Meja Semunyu akasema hapana, hebu sasa njoo onyeshe nini wa Tanzania. Na mimi kiukweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyu tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada mimi kuruzi hili pambano, nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi atawaponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania, pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promota wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promota huyo alofariki, lakini pia tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Asante.
Uganda inasifika kwa mabondia wagumu wasiopigika KO kirahisi. Meddie Ssebyala ni mmoja kati ya mabondia wanaosemwa kwamba ni mabondia wagumu Uganda. Pengine unawaambiaje Watanzania kuhusiana na sifa hizo za Waganda?
Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO bara lake zito. Mimi naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania mpaka unampiga KO uje bara lake zito. Hata ukimwangalia kakangu Dulla, mpaka unahakikisha Dulla unamlaza ile KO asinyanyuke, uje bara lake ni zito. Hata sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga sisi KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini sehemu hiyo najua kuchagua buti nyingi sana na najua kupangilia buti, lakini na sisi tutamwomba pia na Morogoro tupate angalau watu wawili waje kuwakilisha. Hilo ni ombi bwana promoter Semunyu, naliomba mabondia wangu wawili waje kucheza huku. Yeah.
Shosho.
Yeah.
Na mimi na maswali kama sio mawili basi matatu.
Sawa.
Swali langu la kwanza, kwenye pambano lako la mwisho baada ya kupoteza, comment zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Moja ya comment kwamba walikuwa wakikushauri kumbadilisha mwalimu kwa ajili ya kukufundisha zaidi, kutokana kama mwalimu wako kuna level amefika, hawezi kumvuna.
Ndio. Ndio.
Swali langu la kwanza. Lakini swali langu
Twende swali moja moja, bichwa yenyewe bovu hili. Unashangaa naenda maswali mengi na shangaa na sababu mengine. Kwanza tuanze na hilo. Kwanza mimi napenda kuwaambia Watanzania. Mimi kwa upande wangu binafsi, kwa maono yangu machache ambayo nilikuwa nayo, sio kubadilisha mwalimu. Unajua mimi na mwalimu wangu Power Ilanda wa Tanzania tumetoka mbali. Sawa bwana, licha ya kutoka mbali. Sawa bwana, huyu mwalimu mimi ananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Ushaona bwana, na kama ananijua vizuri, ushaona, na kama labda yeye anakuwa na vitu ambavyo vimepungua, labda niseme bwana kuna mtu mwingine huyu hapa yupo, lakini sio atolewe. Ushaelewa? Sijui unanielewa vizuri? Yaani Ilanda hawezi kutolewa kwangu mimi. Sawa, kwa sababu huyu ananitambua vizuri. Mimi kwanza ninapokaa tu ulingoni, ninapoanza kujiandaa, kocha wangu ajua kabisa bwana huyu nikitaka kumpandisha morali najua nimfanyaje. Ushaona? Lakini mtu ambaye anatoka huko from nowhere, yeye anaweza kanipa vipande vyake pale, lakini kwenye ringi anaweza kashangaa mimi nabadilika, maana mimi nabadilika. Ushaona bwana? Kwa hiyo Ilanda ananitambua. Ushaona? Na mimi naonaga hata timu za mpira wachezaji wamefanya vibaya, Kocha anafukuzwa. Aliyakuwa muda mwingine mchezaji mwenyewe hajajitunza, hajafanya mazoezi. Unakuta kocha ni mzuri, lakini pia kuna changamoto pia kwa mabondia. Kwa mfano kama kocha wangu mechi kibao, mechi ngapi tumeshinda? Tumefanya vizuri. Kwa nini hii tu ambayo nimepoteza ukasema nibadilishe kocha? Why? Mimi sikuona kama iko sawa. Sawa, lakini nilichojua mimi labda niongezewe mtu mwingine wa kunipa training tofauti, lakini mwalimu wangu anabaki kuwa kama msimamizi na kuangalia yeye mwenyewe vipande. Twende lingine.
Ulipoteza pambano, akaja Dulla jana juzi naye alipoteza, unarejea tena kwenye ringi. Kwa mtazamo wa kawaida ama mtazamo wa jicho jingine la mashabiki, unahisi kama mnaelekea ukingoni kwa namna ambavyo walikuwa mlipotoka na hapo mlipo, Dulla anapoteza, wewe unapoteza, sasa unarejea tena kwenye nafasi yako, Meja Semunya amekupa tena nafasi. Nini unaahidi wa Tanzania kwa kuwafuta kile ambacho kimetokea kwako, kwa Dulla na kwa mabondia wengine?
Mimi bwana, kwa upande wangu ndugu yangu, sidhani kama mtu atakokosea akisema hivyo, kwa sababu mimi naamini mchezo kama mchezo, yani siku hazifanani. Sawa bwana eh? Kama mimi game yangu ya Mwanza, ndio maana niliongea lili, huyu jamaa bwana kanizidi. Ushaona, kwa mimi kuanzia raundi ya pili, sawa, mimi pale tayari mwenyewe nishajua hii fight kwangu ina ugumu. Sawa, na ndani ya mwalimu wangu, kwa sababu siwezi kusema katika adhabu bwana nilifanya hivi, nilifanya hivi, ilinitokea hiki, siwezi. Lakini nilikubali kuwa nimepoteza. Kwa hiyo mimi naamini tu siku ile upepo ulikuwa kwangu. Ushaona bwana, mbona Simba amefungwa 5 na Yanga? Unataka uniambie Simba ndo kashaenda ukingoni? Hapana, si ndio? Lakini ukikumbuka miaka ya nyuma iliyopita, Simba nao ilifanya hivi kama mwaka 2013 12 kitu kama hicho. Simba nao iliwafungaga Yanga 5-1 hivyo. Si una 5-1 kitu kama hicho. 5 bila. Kwa hiyo Yanga pale waliisha. Hapana. Kwa upepo tu huwa unakataa. Ushaona, lakini sio kama kutukatia tamaa bondia wao wanapoteza, ila kikubwa zaidi ni kutupa moyo, na mimi naamini tutafanya vizuri.
Tuwaombe dakika chache tufanye zoezi la kusaini mikataba, alafu tutaendelea na session ya pili ya maswali kama yapo ya ziada, na mabondia wengine ambao wanacheza fight hii wameshafika, kwa hiyo mnaweza pia kuuliza maswali yenu.
Nikae
Hapo hapo tukabidhi.
so, nisimame.
Kama tulivyotangulia awali kwa kusema kwamba leo tutakuwa na zoezi la utiaji mikataba ambayo inasimamiwa hapa na ndugu zetu kutoka Commission, TPBRC na mkurugenzi kutoka Peak Time Media na pamoja na makocha na watu wengine ambao wanawawakilisha mabondia. Kwa hiyo brother, umechaguliwa, umepewa nafasi na kiongozi, natumai hutatuangusha.
Inshallah.
Karibu kwenye meza.
Inshallah, inshallah.
Na
Peni nazibeba peni.
nenda kalamu. Chichi. Lakini nawe inabidi ulifahamu. Nitakupa.